Mrembo Aaliyah bado anazidi kufichua vitu vingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz, na hii inafanya watu wengi tujiulize, kumbe Diamond Platnumz na Aaliyah bado wanawasiliana vizuri tu. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana ni kama Diamond alikuwa anamkataa kabisa Aaliyah na hataki kabisa ukaribu wowote na Aaliyah, kwa sababu leo hii ukimtazama Diamond Platnumz namna ambavyo ana act, namna ambavyo yupo, ni kama hajawahi kabisa kuwa karibu na Aaliyah, lakini hii inazidi kuprove kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Aaliyah, na hata ule ukaribu ambao Aaliyah alikuwa nao na familia ya Diamond Platnumz ulivyopungua, utazidi kuamini kabisa kwamba kuna kitu ambacho kilikuwepo kati ya Aaliyah pamoja na familia ya Diamond Platnumz na Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz. Na leo hii kuna kitu ambacho Aaliyah ameweza kufichua kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba kuna kitu bado kinaendelea kati yao. Wiki iliyopita kuna mwezi uliopita of course, kuna post ambayo Aaliyah aliweza kuandika kupitia page ya Wasafi, akasema kwamba kuna kitu kinaendelea, kuna mtu ambaye anatumia akaunti inayojulikana kwa jina la Aaliyah, lakini ile akaunti si ya Aaliyah. Aaliyah aliweza kuandika hayo maneno na akasema kwamba vitu vyovyote ambavyo vinapostiwa kupitia ile peji itabidi vipuuzwe. Hiyo peji ni maarufu sana na siku zote tunajua kwamba ile ndio peji ya Aaliyah ya Instagram, lakini Aaliyah kupitia Wasafi alisema kwamba ile sio peji yake, hivyo ipuuzwe kabisa. Sasa leo hii kuna kitu ambacho kimepostiwa na moja kwa moja watu wanasema huyu ni Aaliyah ndiye ambaye ameandika haya maneno. Ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram hiyo ambayo yeye Aaliyah kama Aaliyah alisema kwamba hii si akaunti yake, lakini watu wengi wanasema kwamba hii ndio akaunti ya Aaliyah, na toka mwanzo kabisa tunajua kwamba hii ni akaunti ya Aaliyah, lakini hataki ijulikane kuwa ni akaunti yake kwa sababu ya aibu ya vitu mbalimbali ambavyo alikuwa na posti kuhusiana na Diamond Platnumz. Sasa kuna kitu ambacho hii akaunti ya Aaliyah imeposti na imeandika maneno yafuatayo. Imesema bado ananitumia DM nyingi sana kupitia akaunti yangu ya Instagram. Hiyo ndio post ambayo Aaliyah ameposti, na pale juu kuna video ambayo Aaliyah ameposti na chini ndio caption hiyo ambayo inasema kwamba bado ananitumia messages. Hili jambo moja kwa moja utajua kwamba hapa anamaanisha kwamba Diamond Platnumz bado anamtumia Aaliyah message. Sasa hatujajua kwamba hizo messages za aina gani, lakini Diamond bado anamuwaza sana Aaliyah na anatamani kurudiana na Aaliyah. Sasa hilo ndio jambo ambalo Aaliyah amelimaanisha hapa, lakini kiukweli sisi tunavyojua kwamba Aaliyah na Diamond Platnumz waliachana. Sasa kumbe Aaliyah anazidi kufichua siri kwamba Diamond Platnumz bado anazidi kumtafuta Aaliyah na waweze kuendelea na vitu vikawa vizuri kabisa. Lakini kama unajua vizuri kwamba Aaliyah alileta ugomvi mkubwa sana kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na baada tu ya Aaliyah kuanza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram siku 3-4 za baadaye, ndipo ambapo Zuchu alisema kwamba mimi na Diamond Platnumz hatuwezi tena kuendelea. Hii yote ni baada tu ya ile akaunti ya Instagram ya Aaliyah kuanza kuposti vitu mbalimbali. Sasa hivi amerudi tena na amesema kwamba huyu mtu bado ananitafuta na bado ananitext kupitia DM zangu. Moja kwa moja watu wengi wanahisi kwamba huyo mtu ni Diamond Platnumz. Sasa itakuwaje baada tu ya Zuchu kusikia taarifa hizi kwamba Diamond bado anamtafuta Aaliyah kupitia akaunti yake ya Instagram, ambayo akaunti hii ya Aaliyah alisema kwamba hatumii yeye, ila hadi leo inaendelea kuposti vitu vingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz. Hii inaashiria kwamba ile ni akaunti ya Aaliyah, lakini tu hakutaka aonekana kama ndio chanzo cha kuvunja mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, lakini kiukweli yeye mwenyewe ndiye ambaye anatumia hii akaunti ambayo mwanzoni kabisa alikana na kusema kwamba maneno yote ambayo yanapostiwa kwenye ile akaunti sio maneno yake, kwamba ile ni akaunti ambayo inatumiwa na mtu mwingine kabisa. Lakini leo hii tumegundua kwamba ile ni akaunti ya Aaliyah na anazidi kuposti vitu vingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz. Asante sana, hapo chini andika comment yako, usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele kwa habari mbalimbali.